Ally Kamwe, Haji Manara, Ahmed Ally kimenuka huko. Moto umezidi kuwaka kati ya wachezaji wa timu mbili kubwa nchini, yaani Yanga na Simba, ambao kupitia mitandao ya kijamii wamekinukisha. Iko hivi, mara baada ya mchezo wao dhidi ya KMC, msemaji wa Simba Ahmed Ally aliweka wazi kuwa bado timu hiyo ina mapungufu mengi ya kufanyia kazi, hususan ni kwenye ari ya mapambano ya wachezaji. Kufuatia tamko hilo, Ally Kamwe na Haji Manara walimjia juu Ahmed Ally. Nikianza na tamko la Ally Kamwe, amesema hivi na nukuu hapa: shida ni kwamba timu inaposhinda, msemaji unajimilikisha ushindi huo, unatamba nao na kujipa kila aina majina kuonyesha kwamba wewe ni kila kitu kwenye ushindi. Lakini timu inapopata matokeo mabaya unajitenga nayo, unaanza kutupa lawama hadharani kwa wachezaji kuwa hawana ubora na uchu wa kuipa timu mafanikio. Huku ni kukosa heshima, ni ubinafsi na unaonesha ni kwa kiasi gani msemaji yupo kwa ajili ya kulijenga jina lako na sio kuijenga taasisi yako. Na hii ni mbaya pindi interest binafsi inapotangulia kuliko interest za taasisi. Jambo moja ambalo inatupasa tuelewe ni kwamba nyakati nzuri na nyakati mbaya ni kwa ajili ya wote. Hakuna mchezaji anayekwenda uwanjani ili apoteze mchezo. Kuwazodoa na kuwasema hadharani wachezaji wako ni kutaka kuwachunganisha na mashabiki, ni ishara pia kutoheshimu kazi yao. Na hata inapobidi wachezaji wakatakiwa kusemwa, mwenye jukumu hilo ni mkuu wa benchi la ufundi, sio msemaji wa timu. Makocha wamekaa darasani na wakafundishwa jinsi ya kuishi na kuwaelekeza wachezaji. Tuache wafanye kazi yao. Kuwa msemaji haimaanishi wewe unajua kila kitu, haimaanishi una nguvu na uwezo wa kuwakosoa wapambanaji wako public. Tujue mipaka yetu. Kesho na kesho kutwa wachezaji wakianza kutukanwa mitandaoni na kupigwa mawe na mashabiki barabarani, tutaanza kusema kuwa tuna mashabiki wapuuzi. Kumbe upuuzi tunaujenga kwa vinywa vyetu wenyewe. Huwezi kuonekana smart kwa kukosoa na kusema wachezaji hadharani ili kufurahisha kikundi cha watu wachache. Hii ni mbaya sana. Utamalizana wachezaji, kisha kesho utakosoa viongozi wenzako na kisha utahamia kwa mashabiki. Mwisho wake huwa ni mbaya sana. Tubadilike. Kinachotupa umaarufu na majina makubwa mjini ni timu, sio vinywa vyetu. Tujifunze kuwaheshimu na kuwalinda wachezaji wetu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyasema Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikija kwa upande wa Haji Manara nikinukuu kwa uchache, amesema hivi: shida kubwa ni kuzikimbilia mic mara tu baada ya mechi kuisha. Ni huyu huyu siku tatu za nyuma aliwasifu wachezaji hadi tukapigwa na butwa, akawataka mashabiki wa makolo waombe radhi wachezaji wao. Leo huyu huyu anawaponda wachezaji hao hao aliowasifu juzi tu. Hujui football na misingi yake, haujui mpira kwamba haupo hivyo, haujui kuwa hii ni ligi, hajui hata nini aongee wakati gani, yupo tu emotion. Na ndio maana huwa siwaelewi why wanakimbilia mic za waandishi wa habari mara baada ya mchezo kumalizika. Hayo ndiyo maneno ya Haji Sunday Manara aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwa upande wangu nimenukuu kwa uchache tu. Sasa nikija kwa upande wa msemaji wa Simba Ahmed Ally, naye akaona ajibu vita hii na kusema hivi, na nukuu hapa maneno yake: mwanaume mmoja nimezungumza kuhusu timu yangu, tayari nimeandikiwa makala mbili, form 4 failure mbili, hata zikiungana haziwezi kuishauri degree. Hayo ndiyo maneno ambayo amejibu Ahmed Ally kuhusiana na kilichoandikwa na Ally Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.